Bongozozo, nimefika hapa kituo cha ndege cha Dar es Salaam. Nimekuja kwa kazi nyingi tu, lakini hapa naona hehe, ndio wananipokea fresh hapo, sawa. Ehe, warembo sasa. Niko na warembo wamekuja kunipokea.
Karibu.
Eh? Asante sana Miss Iringa Kamwene.
Karibu. Tumekumisi. Kamwene mnogage.
Kama unajua ndimna Makasi.
Mafinga.
Mafinga Makasi unasema ale.
Ale.
Hapo ano vanogage vana. Wewe wa Moshi, ehe, nakuogopa wewe. Mimi Bongozozo.
Fujo isiyoumiza.
Safi. Nimeamua badala ya kutoka nje, tayari nimepata nilichokuwa na jia yani. Unaona? Basi mimi ni kati kati kabisa. Tuendelee, ehe. Na wachukua nyie. Mimi Bongozozo. Ngoja tuwasubiri tu. Maanake hawajaandaa andaa vitu hivi wanatafuta. Ameshaanza. Ana muda wa kizungu kabisa yani. Nimekuja yani leo kutokana na mechi ya Tunisia. Yani niko naangalia nikafurahi. Wachezaji wa Taifa Stars mashujaa nakwambia. Yule nani Manula Kadaka fresh. Yani inakuwaje sisi tuna kipa Kaseje naye ni mtaalam. Yani inaelekea tunapoenda safi kabisa kwenye mpira. Naye Erasto Nyoni tangu alivyofunga ile goli Sudan nimempenda, na yeye kafanikiwa sana jana, na Boko, Farid Musa. Nikashangaa nikasema kama sisi tunaweza kufunga bao moja tu, bao moja ya penalty la ajabu ajabu kidogo, kumbe tungeweza kuwafunga nyumbani kama mimi ningekuwepo. Basi nikafunga mizigo haraka haraka, nikaja haraka haraka ili niwe shabiki, yani nipige sana kelele, nifanye hamasa. Na hata nimekuja nataka kununua tikiti 100 za bure. Safari iliyopita niliwanunulia kina dada, lakini safari hii hapana, sio ya kina dada tena, ni kundi lingine, lakini nitatoa fumbo nyie kina dada, nitawapa zawadi nyingine. Sasa mimi nimeona mabadiliko mengi sana, yani yamekuja tangu hata kabla ya AFCON. Naona yani mpira ni kwa baadaye sana, sio unaangalia matokeo moja moja. Na kama sisi tulifungwa bao moja tu na tukacheza vizuri sana na Tunisia. Tunisia namba 26 duniani, Tanzania namba 136 duniani. Unaona, kama tungeweza kufanya hivi basi ina maana nyumbani tukiwa na kelele, na mimi nimekuja nina kelele na kundi nitakaloleta hapa wana kelele sana. Kwa hiyo tunaweza kweli kufanya hamasa mpaka tunaweza kupata draw, tunaweza kuwafunga, itakuwa raha sana. Nimepokelewa leo na warembo, maanake hawa warembo ni wa Miss Tourism Tanzania, na mimi balozi ya utalii, inabidi basi nisindikizana nao moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho. Ndio nilivyoambiwa, inabidi nikaa nao hao wote kila siku asubuhi mpaka asubuhi. Ndio nilivyoambiwa, nijaribu kubisha lakini utafanya nini? Sheria ni sheria, sheria ni sheria. Nimekuja kwa sababu nyingine. Nimekuja kwenye harusi. Kuna harusi kali sana inatokea mwezi wa 12. Nilivyoenda bungeni pale nilishonewa suti nzuri, suti kali, lakini nilikuwa na muda mfupi mpaka nilishindwa hata kupata moka. Safari nimekuja kwa wiki 3 kutafuta fundi. Eti unawezaje kutoka Ulaya kushonewa suti hapa Tanzania? Mafundi wa hapa wanazidi mafundi wa Ulaya. Watu wanazalau tu. Mimi nimekuja kupiga bonge la suti mpaka kina Mobeto, kina Mona Lisa watanichukia kwa sababu badala ya kuangaliwa magauni yao watu wote watakuniangalia mimi nilivyovaa suti gani. Nimekuja kunyoa, nimefunga safari kutoka Uingereza kunyoa hapa Tanzania. Maana yake kuna kitu kingine nataka kushukuru sana Tanzania, sijui mliwezaje coronavirus hii janga, nchi pekee duniani ambayo imeiweza. Kwa kidogo nimekuja kupumzika. Yaani Uingereza ni shida sana, muda wote lockdown, muda wote unaogopa. Hapa Tanzania unasikia tena uhuru wa kuishi kama binadamu. Okay, basi sisi tunaenda basi. Sisi tunaenda basi, tunaenda basi.
Hakuna matata, hakuna kununa, watajibeba. Hakuna matata, hakuna kununa, watajibeba. Hakuna matata, hakuna kununa.
Sisi wa Tanzania tuko tunapiga kelele zaidi, tuna fujo fulani, fujo isiyoumiza yani.
Hakuna kusema wa Afrika eti tunapenda vita. Elimu ya mjinga ni kugombanisha watu. Binadamu wapo wengi wa ajabu, midomo ya adui ni kumwaga damu. Fujo isoumiza haitogombanisha watu.
Fujo isiyoumiza, yani haigombanishi kamwe.
Hakuna matata, hakuna kununa, watajibeba. Hakuna matata.
Unaona hii asas wanavyonipa, inabidi unywe nyingi sana, lakini uzuri ni tamu. Mke wako amekununia. Akianza, ukishagundua, yani inachukua muda kidogo kugundua kama amekununia, si ndio? Yupo tu anaendelea na kazi yake, yani hampigi story, unamuuliza swali kimya. Unasema, ah, kumbe unaninunia mimi Bongo Zozo.
Fujo isiyoumiza.